Ukiwa na maombi mengi ndio utaweza kuelewa situation zile zinakuja kwako. Sasa ndipo sababu unahitaji nguvu. Ukiwa na nguvu ya Mungu, unaona yale matendo ya kimungu. Siku nyingine tuko kwa maombi, Mungu ananiambia huyu msaidie na Biblia. Nguvu ya Mungu peke yake ndio iko na uwezo wa kusaidia ukaweze kutaka amani. Na utaanza kulalamika, utaanza kusema ni hii peke yake uko nayo, lakini utakuwa tayari kwa kile Mungu anachotaka. Ambia jirani, uko tayari kwa kile Mungu anataka kwa maisha yako? Sasa takia, nitakie amani. Nitakie amani, mwangalie.
Jitakie amani.
Mwangalie.
Jitakie amani.
Mwangalie.
Jitakie amani.
Sasa ndio mnaona kanisa halina watu. Kwa sababu gani? Watu hawana amani. Kila mtu anatafuta vile atakimbia mahitaji yake yapone. Ndio. Nguvu ya Mungu hakuna. Kila mtu anakimbilia mahitaji yake. Tuambie Mungu leo atuponye. Tuambie Mungu atuponye, Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie, Mungu atuongoze, Mungu atutoe kwa vitu zile tuko nazo na tubakie na Mungu. Ukienda kwa wardrobe, toa ile nguo unaipenda zaidi. Enda ujaribu hivyo, uanze. Nani atakubali kufundishwa na Mungu kuliko Mungu? Yaani ukubali kufundishwa na Mungu kwa upole. Unajua kama hii saa hii Mungu anatufundisha kwa upole, lakini Mungu akija mwenyewe akufundishe, atakufundisha. Na Mungu akija mwenyewe akufundishe nguvu yake, hata we utaamini. Nikija Voi, kwa sababu Mungu aliniongelesha kwa upole na nikachelewa, alinifundisha kwa nguvu. Unaona mtu anaitwa nani? Yona alifundishwa upendo kwa nguvu. Sote tunamjua Yona, hata tulifundishwa kutoka Sunday school, tunajua tabia ya Yona. Lakini Yona hakuwa mtu rahisi. Akijua wewe karakta yako si ile ya kuambatana na Mungu, yeye angejazia Mungu, angesema Mungu, ninajua wewe unaniambia watu hao nende niwaambie, na nikiwaambia wewe ni Mungu wa rehema utaweza kuwasamehe. Na hilo kanisa ndilo tuko nalo sasa. Kanisa ambalo liko na matatizo, kanisa ambalo liko na vifungo, kanisa ambalo linasababisha lipoteze mambo mengi. Watu wakapiga kura wakatambua mtu yule amebeba kisirani ni Yona. Sema si mimi. Nako kama ni mimi nitabadilika. Biblia inasema walitupa vitu vya gharama kwa maji. Wakitoa hii, pengine hii ndio nzito, ingine hai ikabe kureta naye. Mlango vasiko na kusiki. Wakipiga kura akasema jamani, mimi ndio Mungu nilikuwa na assignment na Mungu, lakini hii assignment nikasema acha ikae. Na kama huwezi kuwa tayari kwa kile Mungu anataka kwako, nguvu ya Mungu haiwezi kufanya kazi katika maisha yako. Ndipo unaona wakati Yeremia anasema mkautakeni mji amani, alikuwa akitaka Uwe tayari kwa Mungu, uwe tayari Mungu akutumie, uwe tayari Mungu akutembelee, uwe tayari Mungu akugeuze, uwe tayari Mungu akubadilishe. Hapo ndo kutakia mji amani kabisa. Na umakinike kama unapenda vitu vya dunia. Pia hilo uliombee sana mapema, kwa sababu pia ukitaka uelewe mambo ya vitu vya dunia unarudi hiki kitabu kingine cha Mhubiri na Mithali. Mtu anakusanya vizuri lakini hajui ile atatumia. Na ukitaka ujue, siku nyingine nilikuwa natoka Meru, hata nikaambia washirika, nikawaambia vile mimi nimekuwa nikimkusanya, si vile mtakusanywa na wale wachungaji nimeacha. Walipokuja hapa kunilalamikia, nikawaambia mnajua sasa siwezi ingilia hiyo story, maana sitaki kukosana na Mungu tena. Kwa sababu hivyo ndo Mungu hufanya. Na hivyo ndo nakutaka nikuambie, hiyo ndo Mungu alinifundisha nayo. Yaani ya kwamba uko na uwezo wa kutetea mambo yako ama vitu zako ama watu wako ukiwa hapo. Lakini ukiondoka hata unaweza shangaa yale mambo ulikuwa unalinda sana, unasema pengine ndio inanisaidia. Wanangoja tu uondoke uone vile wao watafanya. Kwa sababu unataka ule mji upate amani, achana na vitu pia. Achana na mambo ambayo Bwana amekubariki nayo. Na utakuta hiyo roho ikiingia ya kutakia mji amani, utakuwa strict na tithe. Utasema ngoja nimalizane na Mungu, maanake unatakia mji amani. Maanake kwa Malaki wanasemaje? Kwa Mungu kujae. Angalia, kwa Mungu kujae. Fikiria ukishindwa kutoa tithes wakati wa jua kama hii, pengine mtoto wa mchungaji hajakunywa chai. Mimi nimesikia Reverend akiombea sadaka akasema hata bills. Pengine bills hazijalipwa. Sasa hizo ni za kanisani. Lakini imagine mtoto wa mchungaji akikatiwa stima na wako anaona. Let us balance it. Unatakia mji amani kweli? Mji umeutakia amani. Stima imekatwa kwa nyumba ya mchungaji. Maji yamekatwa kwa nyumba ya mchungaji. Mvua tunahitaji inyeshe, lakini hata nafaka zikipatikana huwa hatuleti. Mimi nakumbuka nikikua pale kanisani kwa kona pale nani ameketi, mtu angeweza kuketi, maanake mahindi yako magunia na magunia yaliyoletwa na watu wa kanisa. Si kanisani hili. Mimi niliingia uchungaji wakati kumeharibika, wakati watu wameanza kuwa wakatili. Watu wangeleta tithe zao za chakula mpaka kona moja, mahindi yameenda mpaka juu. Ukitaka amani kwa mji, mpaka urekebishe tabia nyingi sana, maanake kuna mambo mengine yale sisi tunaishi nayo na uoni kama ni shida. Mtu akishindwa kutoa tithe kama leo tangu corona itoke, anasema mimi nimetoa online, na wanasema uongo. Mimi nataka nikuulize, umetoa online, ukishikwa na homa unaendanga wapi? Kweli pepo itaondoka? Na ukitaka counseling unaenda wapi? Ama Mungu aliyesema wawili watatu wakiwa pamoja. Nafikiria Mungu anarudia hiyo, asubuhi tulikuwa tunazungumzia hiyo. Wawili watatu wakiwa pamoja, Mungu ataamuru baraka. Wewe baraka za kuamriwa hutazifikia basi. Hutazifikia kwa sababu mpaka utakie mji amani, ndio amani hiyo ikaweze kukufikia.
Ndio nguvu ya Mungu ikaweza kufanya kazi. Wakati mwingi wewe uko kwa mahitaji yako, lakini hujakuwa na mahitaji ya kufikiria nyumba ya Bwana inaendeleaje. Hiyo haikuangi na amen. Hiyo haikuangi na amen. Hata niliona, unajua sasa nimekuwa mzee kwa Injili. Niliona watu wakihama kanisa, hili kanisa limekuwa na michango mingi kwa sababu badala useme ngoja nikue na hili kanisa, na mimi kitambo hili kanisa likue, nitakuwa nami nimefanya mradi yangu. Kwa sababu siwezi kupanda kwa Mungu na nibakie hivi hivi. Lakini mtu anahama kanisa. Huyo mtu anatakia mji amani. Na mwingine nikasikia akishuhudia, ai, hapa mlikuwa na mchango, nilikwenda ibada tena ACK sijui wapi. Akaenda akakuta mchango. Akasema sasa hivi nitafanyaje? Akasema nimetubu sasa sitakuwa naenda ibada mahali pengine. Mtu anautakia mji amani ni mtu kufuata maandiko yananiambia nini. Mtu anatakia mji amani. Mtu anataka nguvu ya Mungu ifanye kazi katika maisha yake. Unajua nguvu ya Mungu iko na uwezo wa kufanya kazi katika maisha yetu, lakini matatizo ni haya. Mathayo
10:1.
10 mstari wa kwanza.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu ndiyo
Akawapa amri juu ya pepo wawatoe
wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
na kupooza magonjwa yote na kuponya udhaifu wa kila aina. Hivyo ni kwamba udhaifu wa kila aina lazima ukaweze kuchukua wakati ukaweze kuangalia katika, kama Mungu ametupa mamlaka na kutoa udhaifu wa kila aina, udhaifu wangu ni gani? Hata saa ingine tunazoea kuomba kile kinachoniunganisha na nguvu hii kivunjike, lakini wewe udhaifu wako utoe kwanza. Wewe mwenyewe jikomboe, jitoe. Manake Mungu anakuhitaji ukaenda ukaachilia uponyaji kwa mtu, na uponyaji huu hautashuka. Uponyaji huu hata ukishuka, kama hujajiobserve ukaangalia udhaifu wako, inakuwa vigumu matendo makuu yakitendeka. Matendo ya Mitume 10:38. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yetu. Nguvu ya Mungu itatawala na kutenda.
38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko, huko na huko, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Habari za Yesu wa Nazareti, alikuwa na nguvu, akajazwa na Roho Mtakatifu, akapata uwezo wa kwenda huku na huku, na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Wakati uko na nguvu zinakupa uwezo wa kwenda hata mahali hapawezekani. Mahali hapawezekani, hiyo nguvu ya Mungu inashuka na inatenda matendo. Nguvu ya Mungu iko na uwezo wa kufunua ni mambo gani yanayoharibika na yanatakana kushughulikiwa yakaweza kuwekwa sawa. Na ndipo sababu Yesu yeye hakupoteza muda,
Amen.
hakupoteza muda hata kidogo, mpaka unaona ule wakati wa mwisho wanamega mkate, anasema mwingine tunayekula pamoja ndio atanisaliti. Hiyo ilikuwa ni nguvu. Usifikirie Ya kwamba Wakristo huwa hawaonyeshwi kile kinatendeka, wanaonyeshwa, lakini pasipo nguvu hutaweza kustahimili. Utasema ai, sasa Reverend unanichukia kwa nini? Unaanzana na hizo. Lakini nguvu ya Mungu iko na uwezo wa kukuweka kwa nafasi ya kufanya kazi ya Mungu ipasavyo bila kuanza kuangalia ni nani na nani ako upande wako, ni nani na nani ako kinyume chako. Nguvu ya Mungu ya kipekee. Tunatakikana tukubali nguvu ya Mungu ili ikaweze kutawala na kutenda. Tukakubali nguvu ya Mungu ili ikaweze kutushughulikia.